Mimi ni Yanga. Lakini kimataifa mzee, Simba ametuheshimisha. Na sisi Yanga ndio tunachemea tunaenda sasa. Lakini huwezi kuidharau Simba kwa sababu Simba imetuletea sifa katika nchi hii. Kimataifa na hata kwenye mambo mengine ya msingi Simba inatuheshimisha kama taifa. Sasa Mangungu hawezi kutamka tamka tu kwamba Yanga walikuwa hata kama ni utani, ndio utani wa kuitana na wenzako, yani Tabu Mangala alikuwa rofa. Haiwezekani. Karume na Mwalimu Nyerere walikuwa wanamheshimu Tabu Mangala. Wanamheshimu kwa sababu ya ile klabu ya Yanga. Na baadaye kaanzishwa Simba. Kwa hiyo uongozi wa Tanganyika na baadaye Tanzania na hata uongozi wa SMZ waliziona hizi klabu za Yanga na Simba kama mwokozi wao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi nyinyi mnajua maana ya Kaunda bwana? Nikimuuliza Mangungu, Yanga ilikuwa sehemu, yani pale Kaunda, ule uwanja wa Kaunda na Jangwani, wazee walikuwa wanajificha pale, wale wapigania uhuru wale. Unajua Sykes, ile familia ya Sykes ile ndio ilikuwa marafiki wakubwa sana wa Mwalimu Nyerere. Baada ya ile Yanga kufanya mipango ya uhuru, umeelewa? Karume na Nyerere wakawa wanakutana pia hapo Tanga pale Tanga. Ilikuwa inasukwa mipango ya kwenda kuwaondoa wale pale Zanzibar wale masultani. Mipango yote ilisukwa pale Tanga. Na waliokuwa wanasukwa mipango ni hawa watu wa Yanga hawa. Wanatoka huku wazee wa Yanga hawa, wanakwenda Tanga, wanatengeneza timu pale kwa ajili ya kuwaondoa masultani wa Zanzibar. Kwa hiyo Yanga, mlivyosikia historia hii, ilikuwa wafanyakazi wa bandarini ambao leo ni TPA ndio chanzo. Tunazungumzia chanzo, vijana wazalendo. Maana ya uzalendo nini? Kwa hiyo Yanga ni sehemu ya uhuru wa nchi hii, na ndio maana Yanga inaitwa timu ya wananchi. Timu ya wananchi sio kwamba eti mtu kajitungia tu. Walikuwa wanakuja hapo Jangwani hapo, wanaenda mtaa wa Mafia pale Tanga kule. Yanga, kwa taarifa yako, Msumbiji, uhuru wa Msumbiji, Namibia, mapinduzi ya Zanzibar, uhuru wa Tanganyika, leo Tanzania. Lengo la Jangwani, Kenneth Kaunda na watu wake walikuwa wanakuja pale Jangwani, na ndio maana ule uwanja ukaitwa Kaunda kwa kuheshimu harakati za Zambia kupata uhuru kutokea pale. Kwa hiyo Yanga sio kwamba eti ni kwa sababu ya Tanganyika tu leo Tanzania. No, hata mapinduzi matukufu ya Zanzibar, uhuru wa Zambia, Msumbiji, Afrika Kusini na hata Namibia. Sasa Mangungu anasema kwamba tulikuwa tuna eti Yanga ilikuwa yani Mangala alikuwa rofa, Karume alikuwa rofa, Mwalimu Nyerere alikuwa rofa, Sykes, kuna Sykes ambaye alikuwa ni mtu wa Simba yule. Alishauri, alikuwa wakati ule wa uhuru alikuwa ni mtu wa karibu wa Mwalimu. Wakashauriana vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Mangungu atuombe radhi watu wa Yanga. Narudia tena, tuombe radhi. Yanga haijawahi kuendeshwa na rofa. Hakuna katika dunia hii. Wewe unaweza ukawa rofa ukapigania uhuru nchi yako, ukashiriki kuleta harakati za nchi kuwa huru, alafu ukawa rofa. Wale watu walikuwa na akili, Karume na Mwalimu, wakina Sykes wale, walikuwa na akili kweli kweli. Mpaka wazungu wakasalimu amri kwa maneno tu na kuongea, wakaondoka. Kwa hiyo Murtaza Mangungu atuombe radhi sisi kama watu wa Yanga. Kuna watu wanasema ni utani. Ndiyo, kwenye historia humu kuna utani wa Yanga na Simba. Utani gani wa kuvuka mipaka huu? Kutuita sisi wote wa Yanga rofa. Unaweza mkawa marofa mkachukua ubingwa mara 30. Rofa gani hao?
Rofa unapigania uhuru wa nchi yako unajiita rofa. Klabu ya Simba ililetwa purposely kuhakikisha kwamba harakati za uhuru wa Tanganyika zifanikiwi, kugawa ile Yanga igawanyike. Umeelewa? Na kwa taarifa yako, Yanga iliwahi kuwa na nguvu kama mjui kwenye utawala wa Mwalimu pia. Unajua sababu ya Yanga kugawanyika ikazaliwa Pani? Mnajua? Yanga ilikuwa na nguvu kuliko Nyerere. Mwalimu akatengeneza mipango, wakaigawa Yanga ikawepo Pan Africa ili kupunguza nguvu za Yanga, kwa sababu wananchi wote walikuwa ni yani Yanga ilikuwa na nguvu, ilikuwa na uwezo hata wa kuitoa serikali. Umeelewa? Nyerere akashtuka, maana kuna siku Yanga sio ilikuwa imeenda Ulaya huko na Nyerere nayo yuko na ziara Ulaya huko. Nashangaa Nyerere anakuja pale hakuna anaenda kumpokea. Anauliza mbona kuna watu wengi? Ah, watu wa Yanga. Yaani wanaipokea Yanga hivi hapo mimi. Oh, hii ni hatari. Sasa huwezi kuitenganisha Yanga na nchi hii. Huwezi. Na tunaheshimu sana Simba sana, lakini historically Simba ilianzishwa purposely kuigawa Yanga ili Tanganyika isiwe huru. Lakini ni enzi hizo. Mzee Karume na Nyerere ndio walio plan, maana hata lile jengo la Simba Karume alishiriki kulijenga, kwamba lazima tuwe na vilabu viwili vikubwa ambavyo vinaweza vikatusaidia kwenye mambo mengine. Umeelewa? Kwa hiyo utani huu haujaja kwa bahati. Yaani hizi klabu kubwa zimetengenezwa purposely kwa ajili ya kuharmonize mambo mema ya nchi yetu. Umeelewa? Sasa hawezi kutokea tu mwenda wazimu mmoja anasema uiue Simba au uiue Yanga. Utakufa wewe. Huwezi kuiua Yanga au Simba mzee. Utakufa wewe. Kwa hiyo Simba ni taasisi kubwa. Unajua kwa nini mimi nasema hata Simba, mkisikiaga jina la Sykes alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mwalimu. Lakini kuna ile familia. Katika ile familia kulikuwa na watu wa Simba pia. Na walikuwa na hela. Ule ukoo ulikuwa na hela, ulimsaidia sana Mwalimu. Umeelewa? Sykes pamoja na usimba wake, anajua Nyerere alikuwa ni Yanga na Karume, lakini aliwasaidia wale wazee pesa kwa ajili ya kupigania uhuru wa Tanganyika. Umeelewa? Leo Tanzania. Kwa hiyo unapozungumzia Simba au Yanga, lazima uwe makini sana. Kwa sababu Simba ni taasisi kubwa. Kubwa. Yaani Simba ni zaidi ya chama cha siasa. Yanga ni zaidi ya chama cha siasa. Na usidharau Simba hata mara moja au Yanga hata mara moja. Unaweza ukaangamia. Nyinyi bado vijana. Simba na Yanga ni klabu zitakazoiheshimisha nchi hii milele na milele. Simba ni taasisi kubwa. Tukija kwenye mpira, Simba imeheshimisha nchi hii. Kwa sababu ukiacha tu kwenye ligi zetu za ndani, Simba ndio timu pekee ambayo ukienda nje ya nchi wanaitambua Tanzania kupitia Simba. Mimi ni Yanga. Lakini kimataifa mzee, Simba ametuheshimisha. Na sisi Yanga ndio tunachemea tunaenda sasa. Lakini huwezi kuidharau Simba kwa sababu Simba imetuletea sifa katika nchi hii. Kimataifa na hata kwenye mambo mengine ya msingi Simba inatuheshimisha kama taifa. Sasa Mangungu hawezi kutamka tamka tu kwamba Yanga walikuwa hata kama ni utani, ndio utani wa kuitana na wenzako, yani Tabu Mangala alikuwa roho. Haiwezekani. Karume na Mwalimu Nyerere walikuwa wanamheshimu Tabu Mangala. Wanamheshimu kwa sababu ya ile klabu ya Yanga. Na baadaye ikaanzishwa Simba. Kwa hiyo uongozi wa Tanganyika na baadaye Tanzania na hata uongozi wa SMZ waliziona hizi klabu za Yanga na Simba kama mwokozi wao. Sasa utadharau hizo klabu? Mimi leo ukiniambia nidharau Simba nitakwambia wewe ni mjinga tu. Siwezi kuidharau Simba. Kwa sababu Simba ni nchi. Simba ni nchi ile. Yanga ni nchi. Utaidharau vipi? Wewe Mangungu, angalia pia lugha za kutamka. Sisi ni wana michezo, tunaipenda Simba, tunaipenda Yanga.
Lakini ukisoma historia humu kwenye hichi kitabu, ukiangalia chimbuko la Simba ilianzishwa na wageni, sio wazawa. Walikuwa ni wageni. Ingawa wale wao ndo wanajiona kwamba walikuwa na akili kwa sababu walikuja kuvuna rasilimali za nchi wapeleke nje. Lakini leo hatuwezi kuendekeza historia, tunazungumzia reality kwamba Simba ni timu na klabu muhimu katika nchi yetu na Yanga ni timu na klabu muhimu katika nchi yetu, na tuna wajibu wa kuvilinda hivi vilabu viwili, kuvitunza na kuvilinda, kwa sababu hizi timu ndogo zinajifunza kutoka Simba na Yanga. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa kisiasa ama kiongozi katika eneo lolote lile, lazima uhakikishe klabu ya Simba inalindwa na klabu ya Yanga inalindwa kwa maslahi ya nchi yetu. Mwingine akiona Simba inashinda anapata furaha, kama ana pressure inapona. Akiona Yanga inafanya vizuri, anapona. Kwa hiyo huwezi kuja tu kichwa kichwa kadhani Simba ni adui au Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ndio nchi yenyewe hiyo. Ndio nchi yenyewe. Kwa hiyo tunapaswa kuvilinda hivi vilabu. Na kuvilinda Simba na Yanga ni wajibu wa kila kiongozi. Lazima avilinde hivi vilabu. Ni utamaduni wetu. Simba na Yanga ni sehemu ya utamaduni wetu. Sasa utauaje utamaduni wako? Yes, Simba na Yanga ni sehemu ya utamaduni wetu. Na lazima tulinde hizi klabu mbili. Ni sehemu ya utamaduni. Asante bwana.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.